Todd Boehly pamoja na Eghbali hawaongei. Sio kwamba wanabifu, hapana. Sababu kuu ni hii. Todd Boehly aliwadanganya kina Eghbali juu ya mtazamo wa football, mpira wa miguu. Clearlake wameingia kichwa kichwa, sasa wanakula za uso. Unajua Todd Boehly ndio aliyewafuata kina Clearlake Capital, kina Eghbali, akawaambia tukanunue Chelsea, tutafanya hiki na hiki na hiki, timu itakuja kuwa nzuri, tutapata wachezaji wengi, tutapata hela nyingi. Na mbinu yake moja ilikuwa ni kufuta Chelsea nzima na kuleta Chelsea mpya, kununua makinda wengi ambao wale makinda watafanyishwa huko, wataenda kwa mkopo, watachezeshwa mpira, watakuja kuwa mastaa, watauzwa kwa faida, na wengine watakaokuwa mastaa zaidi wataletwa Chelsea. Kwa hiyo alikuwa na mpango wa kusajili wachezaji wengi kwa muda mfupi ambao ni wadogo, ambao watakuwa trained huko mbele, watakuwa kazi yao ni kuingizwa Chelsea kidogo kidogo, alafu hawatoingia gharama ya kusajili tena kwa miaka mitatu minne mbele. Kaona kweli ni faida. Kama unaweza kumnunua mchezaji kwa paundi milioni 20 ukamuuza kwa 50, 100, ni faida. Akabidi asajili bodi ambayo ndio ina tabia hiyo ya kuchukua wachezaji kama majina madogo na kuwafanya kuwa mastaa. Kitu ambacho Todd Boehly hakukijua ni hiki: Chelsea sio Manchester United. Manchester ina fan base kubwa kiasi kwamba wanaweza wakabolonga na bado wakauza jezi. Chelsea ina fan base ndogo, inategemea matokeo kuweza kuuza jezi. Maana yake isipo perform vizuri, mashabiki hawatonunua jezi, timu haitokuwa, mwisho wa siku wataishia kula hasara. Sasa Chelsea haina fan base kubwa, hatuchukui makombe. Maana yake ni nini? Bado hawatoweza kurun timu kwa sababu hatuna fan base ya kuingiza hela kila siku. Kwa hiyo msimu wa kwanza tunatoka nje ya UEFA. Msimu wa pili inaonekana tunaenda kutoka nje ya UEFA. Akiangalia kuna financial fair play iko tayari kutufungia, mapato yao yana shilingi yanashuka. Wachezaji ambao walitegemea watakuwa mastaa ili wawauze kwa hela kubwa, hakuna aliyetoboa huko nje. Mastaa waliosajili ndani ya timu ambao waliamini watakuja kuwa mastaa, hakuna anayetoboa zaidi ya Palmer na Gusto. Hiyo inaitwa reality check. Na kwa sababu Clearlake Capital ndio wanaopata faida kubwa na ndio watakaopata hasara kubwa, maanake Todd Boehly aliwadanganya wakina Eghbali. Ndio maana unaona kuna tetesi zitaingia mwezi uliopita kwamba wanashindwa kuangaliana uso kwa uso, kwa sababu mtazamo waliopigia mahesabu kichwani sicho ilichokutana nacho katika field. Sasa hivi wamekaa wanajiuliza, tukimfukuza Pochettino maana yake tunatangaza project imefeli, na kutangaza project imefeli maana yake ni kutangaza hasara, na kutangaza hasara maana yake ni kuishusha thamani ya timu. Wanaumiza kichwa, wafanye nini waweze kutoboa. Ni mimi Big P, sign out.